Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Klabu ya Simba inafanya mazoezi kuendelea kujiandaa na mchezo dhidi ya KMC, mchezo ambao unapigwa tarehe 26 mwezi huu wa 12 mwaka 2022. Ni mchezo ambao utapigwa siku ya Boxing Day baada ya Christmas tarehe 25, tarehe 26 tunakwenda kushuhudia mchezo hapa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Siku ya Boxing Day, siku ya kufungua maboksi ya zawadi ya Christmas, na ndio siku ambayo pia tunashuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Kino Boys wakiwa wenyeji, Simba akiwa mgeni wa mchezo huo. Nikufahamisha tu KMC wamehamisha mchezo huo kutoka Dar es Salaam yalipo makazi yao makuu na kuleta hapa Mwanza ambapo Simba ni mgeni wa mchezo huo. Kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba anashika nafasi ya pili, KMC anashika nafasi ya saba. Tutafahamu tunakwenda kushuhudia mchezo wa namna gani kwenye nafasi zao hizi za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo wao wanazishikilia. Mchezo huu ni mchezo ambao utakwenda kumfanya mtu ambaye atakwenda kupata alama tatu kujikita zaidi kwenye nafasi za kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. KMC atasogea juu na Simba pia atazidi kupunguza zile alama sita ambazo ameachwa na anayeongoza tebo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ni Young Africans. Hapa ni CCM Kirumba na nyuma yangu hao ni Simba wanafanya mazoezi. Leo ni mazoezi ya pili kuelekea mchezo wa tarehe 26 dhidi ya KMC. Bado siku haijafika, lakini tunazidi kukuletea updates ya kile kinachoendelea kwenye programs za Simba za mazoezi yao. Session ya asubuhi inafanyika hapa Kirumba na ndio hii unavyoona hapa, Mwalimu Juma Mgunda yupo pia Mwalimu Suleiman Matola The Ron yupo pia akiwa amerejea kutoka masomoni na moja kwa moja ameingia kazini tayari na anakinoa kikosi cha Simba kama vile unavyoona. Hii ni Mpenja TV, tupo hapa Mwanza. Lengo ni kukuletea matukio yote yanayojiri kabla na baada ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, KMC dhidi ya Simba, Mwanza Rock City, tupo.
Sababu nazungumza msimu uliopita, kuondoka msimu wa nyuma tena. Kuna mtu hapa aliondoka kuingia tena.
Sasa kama hii kamera hii tu ni mbali, kile wanachotumia kina Hamisi kile.
Ingia kwenye sekta hiyo, hata wale wanawake wenyewe yaani wanasema ah, yule ndo. Ila atakufa. Ambie.
Nikufahamishe tu Mpenja TV tunapewa udhamini mnono na Silent Ocean, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani mpaka Tanzania, moja kwa moja na Afrika Mashariki na Kati. Hawa ni simba wa bahari, wataalamu kabisa wa safari wa kusafirisha mizigo kutoka taifa huko ya nje na kuja Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla. Pia tuko na K4S Security, mabingwa wa ulinzi wa uhakika na wa kueleweka kweli kweli. Tuko pia na Chimwene Safari. Hawa ni mabingwa wa safari za ardhini, mabasi yao tunaita ni ndege za ardhini hivi. Achimwene Safari, ofisi zao zipo Dar es Salaam, zipo Mbeya, safari za Dar Mbeya pia zipo na safari nyingine kemkemu ambazo ukitaka kupata huduma zao fika ofisini kwao Dar es Salaam, na pale jijini Mbeya pia unapata huduma za Achimwene Safari. Tuko pia na Johnson Traders, tuko pia na Sportswear, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya kimichezo. Tuko pia na Njoo Kariakoo 2020, hawa wanapatikana Kariakoo kwa pamba kali kali. Hii ni Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.